Akizungumza katika kaunti ya Machakos, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa masuala ya usalama hayapaswi kutumiwa kama ajenda ya kisiasa. Amesisitiza hakuna kiongozi, awe wa serikali au upinzani, aliye na ruhusa ya kuhatarisha usalama wa taifa. Kindiki ameongeza kuwa serikali haitayumba katika kulinda amani na utulivu wa nchi. Amesema maslahi ya taifa yanapaswa kupewa kipaumbele, huku akionya dhidi ya matumizi mabaya ya vijana kwa maslahi ya kisiasa.
Na hii matatizo ya kiusalama mara nyingi inaletwa na viongozi wa kisiasa. Na mimi nataka niseme ya kwamba viongozi wote wa siasa, wawe mlengo wa serikali, wawe mlengo wa upinzani, hakuna kiongozi ako na ruhusa ya kuhatarisha usalama wa taifa la Kenya. It doesn't matter if you are supporting the opposition or you are supporting the government side. Our national security and stability is paramount. We must say no to all forms of violence and the misuse of young people to transact.
Katika hafla hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nixon Korir, amesema uzinduzi wa kituo cha usajili wa ardhi cha Kithimani pamoja na vituo vingine vya kanda utarahisisha utoaji wa huduma za ardhi na kuwasogezea wananchi huduma za karibu zaidi.
Na leo tuko hapa Kithimani tukifungua registry. Registry ya Gilgil iko tayari, registry ya Oloitoktok iko tayari. Hizi zote registry tunafungua, Your Excellency, ni kuhakikisha kuwa tunapeleka huduma kwa wananchi.
Naye Waziri wa Ardhi, Kazi za Umma, Nyumba na Maendeleo za Miji, Alice Wahome, amepongeza hatua hiyo akisema inaonyesha dhamira ya serikali katika kuboresha utoaji wa huduma na kuendeleza ajenda na maendeleo nchini.
Na kuna mtu mmoja amemletea confusion miaka mingi sana, na hata wakati alikuwa kwa serikali kazi yake ni kama haijaonekana. Sasa wakati huu tujiunge na kazi ya Rais William Ruto.
Serikali imesisitiza kuwa usalama na huduma bora utaendelea kupewa kipaumbele kwa wananchi. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Naomi Mutheu.